Kuna nini mkuu? Mbona umemwita dogo ghafla hivi?
Subiri maelekezo.
Udugu wangu. Karibu. Wow. Wow. Ah, jamani sasa fupi. Mbona wewe unarefuka kidogo?
Mbona maisha yamekuwa magumu kiasi hichi? Nitafute kazi gani ya kuingiza angalau pesa ili niendane na wenzangu? Maisha ya Tanzania ni magumu sana. Sina cha kufanya.
Wewe mwanangu Isaac. Yes. Kudada. Mwanangu nafuatiliwa.
Unafuatiliwa sababu zipi?
Mwanangu mimi sielewi. Nilitoka mtaa fulani hivi nikashangaa mwanangu jamaa nyuma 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 nyuma, yaani simuelewi mwanangu, si nani yule mshikaji?
Na ni kweli. Maana mtaani inasemekana unafuatiliwa.
Eh?
Na yule kijana ambaye anakufuatilia ni mmoja wapo.
Kwa mwanangu umezinyaga hizo taarifa.
Na zisikia sikia, lakini sina uthibitisho.
Mwanangu hii mbaya sana, nifuatilia nani?
Sijajua, lakini je, nikuulize, hujafanya swala lolote?
Hamna kitu nilichofanya babu.
Lakini angalia sana.
Mchumba tu. Mimi mna kunitisha.
Au sio?
Brother zangu mwenyewe master kama unavyoelewa, nani akunisumbua?
Lakini gusa mimi pale, unajua ni nini wewe?
Wewe shapita mwanangu, sasa tushaua nini haina noma. Wewe mimi nitafanya uchunguzi nitajua.
Au sio? Sasa kuna shida. Ila kuwa makini sana.
Au si wazi mwanangu.
Mambo mengi walifanya wakiwa wote, akipata kidogo anakula wote. Moyo wa usaliti ni adui wa mapenzi. Moyo wa usaliti.
Niambie shoga yangu.
Poa, vipi?
Safi. Yaani leo mpaka umekuja. Hey. Kipo kitu.
Wewe kuniita mimi simu kashinda kuja kwako. Mbona unaanza kunisema hivi?
Haya.
Vipi shoga yangu?
Poa.
Wewe umechangamka sana leo. Kulikoni?
Wewe ushazoea kwamba nikikaa nalia na waza nafanyaje kila siku ni mimi. Eh?
Sasa ndio tabia yako jamani. Kwa siku hizi umebadilika shoga yangu.
Nishazoea.
Niambie. Ehe.
Ile shughuli tunaifanyia kazi au ndio ushandharau? Mbona kazi kweli? Kama kuna kitu hivi unanificha ficha.
Kwani yani wewe unanionaje onaje yani ukiniangalia udugu wako?
Ndio nashangaa yani leo naona kifaa kimejaa tele, yaani unanitamanisha afu sikuelewi. Ha.
Hey. Andaa mate shoga yangu mung'onye ubuyu.
Kanipe sasa na kikombe cha maji nishushie vizuri wewe vipi?
Shoga yangu, yani mimi nikuangushe wewe? Sijawahi.
Kweli. Basi niambie shoga yangu, mke wako.
Dada, nimefanya kama ulivyosema. Dada, nimempata huyo mkaka ni handsome, Mpemba si Mpemba. Dada, sijui yule kaka yani sijui ni wa wapi. Yani
Ndio maana nashangaa shoga mpaka na nywele style umebadilisha.
Hey, yani hapa ninapokuambia kaka yule simwachi, aniachi, kaniahidi na hatanioa.
Mimi nilikuwa nakwambia nawe, si unaona sasa la kupata vitu vya mjini mjini. Maana ulikuwa unang'ang'ania na kile kifule chako, si kwa nini wewe? Maana ulikuwa huambiliki mtoto wa kike wewe.
Hey, na nimeteseka shoga yangu, sio kwa kupauka kule.
Leo hiyo. Kwa kipindi nakwambia unajua mimi nakuonea wivu.
Yaani hapa ninapokuambia shoga yangu, nampenda huyo kaka we, na ana hela. Yaani shoga yangu saizi sijui hata nitake nini.
Sasa nawe kifule hapo shoga.
Ah, achana naye.
Oiwe, kwa kapigwa chini.
Achana naye.
Achana naye, kajitia kelele. Kidogo nilikuwa nakwambia shoga yangu changamka mjini hapa.
Ila Tina wewe huna baya shoga yangu, yaani sijui hata ulichelewaga wapi.
Niko na kidogo.
Nini tena? Tina.
Niambie mpenzi.
Haya.
Poa vipi? Kwema niambie.
Mazingira yangu hapa naona kama kuna dalili ya mvua hivi. Sasa naenda pale nyumbani, utanisaidia kuanua nguo.
Okay.
Sawa, alafu kama utapata time basi utanisaidia kuzinyosha nyosha. Kesho kuna mahali naweza nikatoka hivi.
Sawa mpenzi. Ila mpenzi nilikuwa na shida.
Shida gani tena wewe?
Nilikuwa na shida kama 200,000.
Ah, sasa nenda pale mezani, utakutana na kadi ya benki. Chukua nenda katoe pesa, sawa?
Wow, asante. Nakupenda.
Nakupenda pia. Baadaye.
Kwa hiyo usiniambie shoga yangu umeomba hiyo 200,000 umeruhusiwa, unapewa mpaka umesema asante au umepewa muda?
Shoga yangu naanzaje kumjua? Naanzaje kimfano?
Hebu kwanza niambie.
Hey, dada mjini nakwambia usililie uzuri, lilia nyota dada upo.
Kakwambiaje? Hey.
Hey. Nini sasa? Ndio hivyo.
Yaani shoga yangu nikwambie kitu. Yaani mimi mwenyewe yule kaka kaniambia atanibadilishia maisha yangu, yaani sitoishi tena maisha haya. Yaani naweza ikawa hata kijiji nikaondoka hata huko kwao. Yaani yule kaka ni mzuri, yaani tena angekuonyesha wewe.
Sasa usipagae kwa kasi shoga yangu. Nenda taratibu. Mwanaume mpaka ataogopa mara hii tena.
Basi mimi tena nimefunga shoga yangu, acha tu nile taratibu.
Basi poa shoga yangu. Acha kama nimeshapata dharura hapa.
Subiri basi hata tupike na wewe bwana.
Ah, shoga yangu sipiki, nimepata dharura hapa siwezi kupika.
Mbona hivyo? Nakupikia chao. Kwa utaki.
Mpaka na mpenzi wangu.
Haya udugu wangu, mimi basi nitakupigia shoga yangu.
Kwa hiyo poa.
Chochote kitu kikitolewa, sikusahau. Ah, poa bye.
Poa basi.
Ah, bye. Poa. Haya. Ila Tina. Kwa kweli ni kiboko, na kama sio Tina nisingeishi maisha yangu sasa kidogo napumua. Yaani kile kimbwa kitoto kile kitakoma mwaka huu. Sikitaki yaani hata tu nibaki nitaka ni sana lakini mpaka nishaanza kunihisi ila Tina kaniambia ni wazi. Lakini zangu tosha.
Oya. Anakuaje hapo? Sasa umesikia mdogo wangu?
Ibuka hapa site sasa hivi, mimi niko hapa nakusubiri mwanangu, kuna issue fulani hivi zalu la chapu.
Issue gani hiyo? Mbona ghafla?
Wewe mzee, fanya fasta fasta basi, ya, maswali yote ya nini?
Hamna noma, natokea.
Basi barida, fanya chap chap mwanangu. Ah.
Hello baby.
Halo, halo.
Mambo.
Poa, vipi?
Baby, tutatoka out leo?
Tutatoka mpenzi.
Wow. Asante, ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Pia nakupenda.
Aya, sawa, bye bye.
Haya, sawa.
Aya. Alifanya tutatoka out, tutatoka out. Ukifika huko out zenyewe za shilingi 5,000, 3,000, 2,500. Kama sijamwacha hapo sijui.
Baba, kwa haraka hivyo.
Poa, vipi? Ah, mwanangu acha tu. Wa babu, nafuatiliwa kinoma.
Unafuatiliwa?
Nimepita mtaa fulani hivi, yaani kuna mtu anafuatilia winja winja nyuma nyuma hivi mpaka sielewi.
Isije kawa umeharibu.
Ah ah. Mimi siharibu namna hiyo.
Sasa itakuwaje mtu akufuatilie eti from nowhere eti akufuatilie wewe?
Kwa mimi mwenyewe sijui mwanangu. Alafu dogo ambaye ananifuatilia kama ishia kukutana pale kijiweni pale, siku yake tunakuja kukupa mchongo ule.
Kijiweni kwetu sisi pale.
Eh, pale pale. Sema nataka kumchukua nani hapa hivi. Nikuonyesha, uenda kugundua chochote kitu.
Ila babu, angalia michongo yako hii. Isije kama umekula cha mtu alafu unakula. Haya.
Hamna. Wewe subiri hapa na kuonyesha sasa hivi hapa. Sasa mwanangu,
Sasa wewe mission yako ipi hapa?
sasa sikiliza mchongo wako hivi. Achia unamfuatilia jamaa. Alafu tubidi naye macho kwa macho. Huyu mtoto mdogo aweza kanifuatilia mwanangu. Lazima tujue ananifuatilia kwa shughuli gani.
Kuhusu swala la huyu dogo kama nampata hivi,
Wewe utakuwa unamuelewa, wewe si mdau wako pale, wadau unaona wengi pale mwanangu kijua.
sasa sijajua maana na wadau wengi, sijajua ni yupi kati ya hawa. Ndio maana hapa si umeona hapa hawajaonekana sura hapa bwana.
Wewe fuatilia fanya
Ila sema nini? Kazi yako mimi nitaifanya. Au vipi?
nakuelewa.
Lakini mambo yetu yale.
Kuhusu pesa sasa usiwaze.
Eh?
Kuhusu pesa, wewe unanielewa.
Eh. Mimi nakukubariki hapo bosi wangu.
Sikiliza mwanangu. Wewe shika hii hapa mama. Chukua hii.
Yote yangu.
Eh, babu.
Kama mambo yenyewe ndo haya. Baba atakumuua mama naweza.
Poa, sikiliza. Mimi nataka huyu jamaa afuatiliwe.
Imeisha.
Haraka iwezekanavyo yani.
Kwa hiyo hii yote umenipa.
Alafu tukishampata hiyo, umeona hii? Mzigo wa kwako.
Nipe kabisa.
Acha babu.
Hamna noma. Hii
Unaona sasa mambo yako.
Mambo yangu vipi bosi? Alafu vipi wewe mshamba? Mbona tukia maskani mida kama hii watu tunapewa mambo
Tunapeana dili peke yenu.
Hebu wewe sikiliza. Wewe hapo umekujaje hapa? Umepajuaje hapa?
Simu bro, simu. Nilikuwa naongea na simu nikaona bako kuna dili mimi kwa akaona nikimbizie.
Unazingua ndugu yangu juu.
Shaharibika.
Hela hizo babu sasa
Hela vipi wewe umepiga mchongo gani rafiki yangu?
Kwani hata dili na mimi washikaji.
Wewe sikiliza, huyu mwanao umemleta mwenyewe hapa.
Yaani una
Alafu tunakuta siku yote kijiweni pale.
bosi, mimi sijaja naye. Ndio namjua mshikaji wangu lakini mimi sikutokea naye hapa maskani.
Ana
Unazingua msimbe, unazingua.
Sasa bosi, kuemisha kama hizi mimi nije na nyungu rafiki yangu.
Wewe unajua eneo lenyewe ni la siri hapa.
sasa ya bro, yani unahitaji tununijui mwanao kabisa, unijui bro.
Hata kama ndugu yangu naye sio natokea kuemisha za mabosi wetu.
Tunapeana dili Eh?
Sawa, shida nini kwanza? Shida nini?
Mimi nilikuwa natamani nijiunge na nyinyi leo.